Dhumuni hasa la ziara yangu pamoja na wajumbe wengine wa bodi nilioambatana nao ni kuona hali halisi ya utendaji katika mikoa hiyo ambayo tumeitembelea leo.
Hapa tuko Mkuranga, kazi inaendelea. Hii kazi ni ya thamani ya bilioni 5.5 na inakusudia kukamilika ndani ya miezi 8 kuanzia sasa. Nadhani mwezi Aprili itakuwa imekamilika yote. Na umeangalia ubora wa mitaro, tunachimba chini mita 1.5 na kimsingi ni bomba mpya, kwa tutarajii kuwa na changamoto ambazo zilizokuwapo. So mwisho wa siku tunatumia pesa yetu wenyewe ndani, kwa hiyo tunajitahidi angalau tuwe makini katika usimamiaji.
Huu mradi umeanza mwezi Juni mwaka huu na unatarajiwa kumalizika mwezi Februari mwakani, kabla ya mwisho wa mwezi wa Februari. Ni mradi mkubwa, urefu wake ni kama kilomita 59, takriban kilomita 60, na gharama yake kubwa vile vile bilioni 16. Na ukikamilika utakuwa na uwezo wa kusafirisha maji karibu lita milioni 9 kwa siku kwa ajili ya kuwanufaisha au kuwahudumia wananchi au wateja wasiopungua 120,000 pamoja na watumiaji wengine.
Mradi huu lengo lake kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wa bodi ya DAWASA, una lengo la kuondoa tatizo la maji kwa mji mdogo wa Mlandizi pamoja na maeneo ya viwanda yaliyopo kwenye mji mdogo wa Mboga. Mradi huu utachukua maji kutoka kwenye mtambo wetu wa Ruvu Juu hapa tulipo, na utapeleka maji, yatasukumwa mpaka kwenye kituo kidogo. Tutajenga kituo kidogo cha kusukuma maji eneo la Chamakweza, na baada ya pale maji yale yatasukumwa kwenda, tutajenga kituo kingine kidogo cha kusukuma maji eneo la Msoga. Baada ya pale maji yatafika kwenye eneo la Mboga ambako ni eneo la viwanda. Kwa hiyo tunalenga kuhudumia watu wasiopungua 120,000, na tunategemea mradi huu utasukuma maji lita milioni 9 kwa siku.